Tatu, nusu kikombe, saa 9 nusu kikombe na saa 3 usiku nusu kikombe.
Ndio nilivyokuambia au
Kama nitakuwa nime
yani unachokunywa nusu kikombe ni 4A5.
4 5 kwenye
Unakunywa nusu kikombe kubwa.
kopo kubwa 4 5.
Hapana, ndio maana vipimo vinacheza. Vikombe viwili na nusu unachemsha, kinabakia kimoja na nusu.
Ama
Unakunywa chote kimoja na nusu
na kinywa kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja, tena ikiwa ya moto. Unafanya hivyo saa 3 asubuhi, unafanya hivyo saa 9 alasiri, unafanya hivyo saa 3 usiku.
Basi nimefanya mistake kubwa toka mwanzo, kwa sababu mimi nichemsha kinabaki kimoja na nusu, hiyo nusu naigawa mara tatu.
Na ndio maana kumbe majibu hayaji vizuri.
Okay.
Na sasa turudie tena, kipimo kimekuja vile vile. Hebu tumia siku 5 tu, nitakupa upige picha ya vipimo. Tumia siku 5 uje tupime, lakini fuata yale maelekezo vizuri. Saa 3 asubuhi kikombe kimoja na nusu kiwe cha moto, unakunywa asubuhi, unakunywa saa 9 alasiri, unakunywa saa 3 usiku,
Sawa. Okay.
kwa muda wa siku 5 tu, isizidi siku 5.
Sawa.
Alafu uje tupime.
Ni kama ni siku 5, maana yake leo ni Jumanne.
Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Sasa wewe njoo hii Ijumaa kwa sababu Jumamosi mimi nitakuwa na kazi. Na Jumapili wewe njoo Ijumaa kwenye saa 9 9 hivi 10.
Aha.
Sasa 9 10.
Na asali nishamaliza.
Haina neno, acha kwanza nione hilo, alafu tuone nini nitakushauri.
Sawa.
Nini nitakushauri tuone.
Na cha uji ninakwenda vizuri, maana cha uji nakunywa saa 2 na saa 2 usiku.
Hiyo iko sawa.
Basi sawa. Basi ndio nimegugi sana. So nimeifanya hiyo kitu toka mwanzo sasa.
Mimi naweka X vipimo.
Sawa.
C it is. Kwa hiyo vipige picha alafu tuone Ijumaa vitakuwa hivi hivi au vitakuwaje kwa matumizi sahihi.
Na